Kwa hiyo tunaona kwamba mti unanyauka kwa neno, ni imani. Ulimwengu tunauona huu umetokana na imani. Huyu Mungu ambaye amefanya yote haya ni yule ambaye anaamini. Maana yake Mungu ni Mungu ana imani, ama ni Mungu wa imani. Tunakuwa na uhakika wa mambo ya kiroho. Kwa nini wengi watu imani zao hazizai? Imani zao hazizai kwa sababu wanajaribu kuenenda kwa kuona. Ndio maana imani zao hazizai. Lakini Yesu katika Marko 11 mstari wa 23 mpaka 24 anasema muaminini Mungu. Muaminini Mungu. Maana yake iweni na imani ya Mungu. Kumbe Mungu anaishi kwa imani. Anasema nawaambia, yoyote mtakayosema katika sala bila kuona shaka. Lakini huyo mtu anayesema katika sala anaamini ya kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo kabla mtu hajasema lazima aamini. Haleluya. Haleluya. Unapoomba kwamba Mungu naomba afya, moyoni mwako uwe umeamini kwamba unalotamka afya ni ya kwako. Ukitamka naomba afya, utaiona afya. Lakini kama unatamka kinywani, moyoni mwako huna imani, haitakuwa yako. Kwa hiyo Yesu anaposema we mti, watu wasile matunda kwako, moyoni mwake ameamini kwamba huu mti unanyauka na hakuna atakayekula matunda, anasema.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sana. Anasema yoyote. Unaweza ukawaambia hata mlima ng'oka. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukaona wengine wanaweza kafa katika ujinga wao. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa imani. Kwa sababu ya kukosa imani. Kwa hiyo imani ni ya moyo. Kwa hiyo unaposema kinywani iwe hivyo moyoni mwako. Unaposema Yesu ni Mwokozi kinywani, moyoni uwe unaamini hivyo kwamba Yesu ni Mwokozi. Na imani ambayo iko ndani ya mioyo ya watu inazaa kwa neno. Ili imani iwe na matokeo, imani iwe na matunda, lazima kuwe na neno la Kristo. Wakorintho wa pili. Kwa nini imani? Kwa nini imani? Tumeambiwa katika Waebrania 11:3 anasema ulimwengu unaonekana haukutokana na vitu ambavyo vinaonekana, lakini uliumbwa kwa imani, kwa neno la Mungu. Kwa maneno mengine, tunaposema mtu ameokoka, tunataka kumaanisha kwamba ni mtu wa imani. Tunaposema Mkristo, maana yake mtu wa imani. Ungeitwa wakati mwingine mtu wa imani. Kwa hiyo baada ya kuitwa Mkristo ama aliyezaliwa mara ya pili au aliyeokoka, tunaweza kukuita ni mtu wa imani. Kwa nini? Yeye anaishi kwa imani, haenendi kwa kuona. Ndio maana mtu yeyote aliyemwamini Kristo ni tofauti na asiyemwamini Kristo, na wanaweza kukushangaa wakakuona ni mtu mjinga fulani, wakakuona ni mtu fulani ambaye kwamba ueleweki. Maana hata Yesu anapowatoa wale wengine wote ndani ya ile nyumba, anasema kijana hajafa, Biblia inasema walimcheka sana. Lakini haendi kwa kuona, anaenda kwa imani. Bwana Yesu apewe sana. Kwa nini anaenda kwa imani? Kwa sababu baba yake naye anaishi kwa imani. Kwa nini Mkristo anaishi kwa imani? Kwa sababu baba yake wa mbinguni anaishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sana. Huyu Mungu kuna wakati alikuwa sifuri kabisa, hakuwa na chochote, hata mara pa kukaa hakuwa napo, lakini kwa imani anasema maji yaliyo juu na yaliyo chini yajitenge, yakajitenga. Yaliyo juu akayaita anga, yaliyo chini nayo akaamuru. Anataka aweke pa kuweka miguu, akafanya pa kuweka miguu. Anasema maji yaliyoko chini ya anga, chini ya mbingu yajigawe, yakajigawa. Nchi kavu ikaonekana, akaita dunia, akapata pa kuweka miguu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo kuna wakati akawa sifuri. Kwa hiyo mtu wa Mungu ajapoonekana ni sifuri, sio sifuri, ndani yake kuna uwezo utakaosababisha mambo yatokee. Bwana Yesu apewe sana. Kwa tunahitaji imani, Lakini imani hii ili iweze kung'aa na kuleta matokeo, neno la Mungu ni la muhimu sana. Kwa kusikia tu habari zangu, maadui wananijia wakitetemeka, wageni wanatoka kwenye ngome wananijia wameteketea, nguvu zimewaishia kwa kusikia tu habari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunahitaji hilo neno la Mungu. Kwa nini huyu mtu aliyeokoka anaitwa mtu wa imani? Tunaambiwa katika Waefeso 2:8, Waefeso 2:8, tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Neema maana yake ni upendeleo ambao hatukustahili. Kule kuokoka, mimi na wewe hatukustahili kuokoka, kwa sababu tulikuwa ni watu wabaya, watu waovu, watu wanaompinga Mungu, wasiompenda Mungu. Stahili yetu ilikuwa ni kutupwa milele, lakini Mungu kwa neema yake, kwa sababu ya pendo lake, kwa kumtuma Yesu Kristo akaufanya njia ya mimi na wewe tusiende jehanamu, tuende mbinguni pamoja naye, tukaketi hapo pamoja naye, akatuletea uokovu. Ndio maana tunaita tumeokoka ni kwa neema. Sasa huu wokovu ambao tumeokolewa hautokani na kipawa cha mwanadamu, sio jitihada ya mtu. Tunaokolewa kwa njia ya imani, na imani hii anasema sio ya kwenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo ili uokoke, Mungu akakupa zawadi ya imani. Haleluya! Maana kipawa, neno kipawa ni zawadi, si ndio? Bila zawadi ya Mungu ya imani nisingeokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana hatuokoki kwa ujanja ama kwa sababu ulichoka na mambo ya dunia, kama wengine wanasema nikachoka. Hawezi mtu akachoka. Waliopotea wengi wangekuwa wameshachoka, maana kuna wengine hata meno kinywani hanayo, lakini bado hajachoka. Tunaokoka ni kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa hiyo Mungu akaruhusu imani ipandwe ndani ya mioyo yetu. Ilipokuja mioyoni mwetu tukamwamini Mungu, tukaupata wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wewe ni mtu wa imani, unaitwa anayeamini, aaminie. Kwa nini tunamta aliyeokoka ni mtu wa imani? Kwa sababu uponyaji tunaupata kwa njia ya imani. Uponyaji ni kwa njia ya imani. Ushindi ni kwa njia ya imani. Ushindi tunaozungumza ni kwa njia ya imani. Waraka wa kwanza Yohana, Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 4 anasema, huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo imani ambayo Mungu ameileta ndani yako, ambayo kwa imani hiyo imekupa wokovu, ni kwa imani hiyo hiyo inakupa ushindi. Haleluya, haleluya. Hiyo imani haifanyi kazi tu ya kutoa dhambini, lakini hiyo imani ndio nguvu ya kuleta ushindi kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini anasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu? Yaani hiyo imani hiyo. Kwa hiyo imani tuliyo nayo ndio ushindi. Lakini pia kuishi maisha makamilifu ni imani. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Warumi 1:17, mwenye haki ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Maana anajua kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Kwa anaishi kwa imani. Anajua ya kwamba wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa anaishi kwa imani. Tunaona kwa imani wale ambao watakatifu walioishi kabla yetu zamani, tena waliishi katika agano la mauti, agano linalobatilika, agano ambalo lilikuwa ni la muda, ni kivuli tu. Tunaona vile ambavyo imani ndani yao iliwaletea ushindi. Angalia Waebrania 11. Waebrania 11. Waebrania 11. Waebrania mlango wa 11 33 mstari na 34. 33 mstari na 34. Ambao Kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni kwa njia ya imani. Haleluya, haleluya.